Leo tumekuwa na zoezi la kutembelea mashule na kutoa elimu hususan katika sekta yetu ya ubunifu majengo na ukadiriaji majenzi, katika aspect ya namna ambavyo wanafunzi wanaweza wakafikia na kuqualify kuweza kusoma hizi fani za ubunifu majengo na ukadiriaji majenzi. Kwa tumetembelea shule ya Jitegemee na tumezungumza na wanafunzi na kuwaelimisha mambo mbalimbali namna ambavyo wanaweza wakaqualify au wakafanikiwa kuweza kusoma kozi hizi za ubunifu majengo, ukadiriaji majenzi na hatimaye kuweza kulisaidia taifa letu. Lakini tumekuwa pia na shule nyingine ya Kinondoni Muslim ambapo pia tumekutana na wanafunzi wengi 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 na wamehamasika sana kuweza kufanya masomo haya, na zaidi sana tunatoa wito tu hata kwa wengine wote kuweza kuungana nasi kuweza kutoa elimu hii kwa hata wengine ambao hawako hapa na hata ambao bado hawajui hizi taaluma waweze kuhamasika kuweza kusoma ili tuweze kuungana sote kuweza kulisaidia taifa katika sekta ya ubunifu majengo na ukadiriaji majenzi katika sekta hizi za ujenzi hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hilo ndio zoezi kubwa ambalo tumekuwa tukilifanya leo na limekuwa na mafanikio makubwa na wengi wamehamasika kufanya hivyo, na sisi kama bodi tunashukuru sana kwa namna ambavyo ushirikiano umetolewa na wote ambao tumekutana nao na washiriki wote waliotuunga mkono katika siku ya leo.
Ni bodi ambayo imetufurahisha na sisi tumepokea kwa mikono miwili, kwa sababu wamekuja tufariji na kutubadilisha kwenye kile ambacho tulikuwa tunakifahamu. Wanafunzi wetu walikuwa wanaelewa upande mmoja kwamba ukisoma sayansi basi ni lazima uwe daktari au famasia. Lakini kwa bahati nzuri leo wanafunzi wamefaidika na kuona kwamba unaweza kusoma sayansi na ukaingia upande wa pili, upande mwingine, upande wa kudesign majengo na ubunifu. Lakini pia tumejifunza kwamba kutembelewa na wageni kutoka katika kampuni mbalimbali au bodi mbalimbali, kuna elimu tunazozipata na hivyo kubadilisha yale ambayo tunayaamini kwamba tunakuwa rigid na badala yake tunakuwa na wigo mpana wa kufahamu mambo kiueledi zaidi, kiufanisi na hata kiutambuzi. Kwa hiyo mfano leo wanafunzi wetu wameisha kuwa na utambuzi wa tofauti na jinsi wanavyoelewa. Kwa hiyo kwa ufahamu huo sisi kwetu ni faraja, na fursa kama hizi ni fursa adhimu, hutokea mara chache, na tunawashukuru kwa kupendelea shule yetu kuwa ni moja katika shule zilizochaguliwa kutembelewa na bodi ya ubunifu wa majengo.
Jina langu ni Mashkura Abdul Majid, natokea shule ya Jitegemee Secondary School, nipo kidato cha 5 HGE. Kwanza ningependa kushukuru wale waliokuja hapa wenye bodi ambao wanafanya kwenye kitengo cha mambo ya architecture, land survey na engineering. Kwa kweli wametoa mafunzo mazuri sana, na ningependa kuwashauri ndugu zangu wanafunzi wenzangu kwamba hii sekta ya architecture na mambo ya engineering kweli itasaidia sana sekta ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia miradi mingi sana haijakamilika. Na wanachuo wengi wa sasa hivi wanakimbilia mambo ya business, mambo mengine. Na ukiangalia wale watu ambao wangebidi wafanye kazi hizi, unakuta 50% kwa 100% wako wachache sana. Kwa hiyo mafunzo haya yanatuboost kuweza kujiongeza zaidi. Pia inatupa elimu, tunaweza tukawa architectures wa baadaye, kwa sababu mimi pia napenda kuwa architecture, ndio maana nachukua masomo ya HGE. Ndio na pia nashauri pia na wanafunzi wenzangu ambao watakuwa wananiona kupitia hapa, na washauri sana mjifunze masomo ya architecture. Kweli masomo haya yatatusaidia sana. Na nadhani kama kutafuta ajira kama alivyosema mkuu wa wizara, wa idara hii, kwa ambao wapo kwenye hii ajira hii ni wachache sana. Kama hapo wanaweza kama 2000 kwa Watanzania wengi ambapo. Na tusingependa kuwachukua Wachina au watu wa nje eti kuja kusimamia miradi hapa Tanzania. Sisi wenyewe tunaweza tukasimamia miradi hii Kwa kujitegemea wenyewe, ndio maana wakachagua kuja hapa Jitegemee Secondary School.
Kwa jina naitwa Al Hassan Rashid, ni mwanafunzi wa Kinondoni Muslim kidato cha 5. Tumepokea wageni kuja kufundisha au kuelimisha jamii hasa wanafunzi wa Kinondoni kwamba lengo kuu nilichojifunza kwamba kusoma sayansi tu si kuja kuwa dokta, bali hata michakato mingine ya utengenezaji magorofa marefu na barabara pia inawezekana, kwa kuwa ndio lengo la kutengeneza Tanzania yetu. Pia tunatoa wito kwa wengine ili kuja kujifunza, kwamba na washauri wanafunzi wengine kwamba wasije wakakimbia, maana wengi wamekuwa wakikimbia sana masomo ya sayansi kwamba ni magumu. Hapana, tunatoa wito sana kwa wale ambao wamekimbia sana masomo ya sayansi kwamba sayansi inawezekana na teknolojia inawezekana. Kwa karibuni sana katika masomo ya sayansi.